Serikali imeendelea kukabiliana na utovu wa usalama kaskazini mwa Kenya, huku majangili wakiendelea kukaidi agizo la serikali kuwataka kukomesha uvamizi.
Hali imeendelea kuwa tete maeneo mengi huku maafisa wa usalama na wananchi wakipoteza maisha na hata kujeruhiwa.
Lakini tatizo la msukosuko huu ni lipi?
Na Brenda Wanga anaangazia zaidi kwenye taarifa ifuatayo.
Hiyo ya utovu wa usalama si mageni kwenye maeneo ya kaskazini mwa Kenya. Wakazi wa Turkana na Baringo wakijipata pabaya na uvamizi ambao mara nyingi husababisha vifo, majeraha na wizi wa mifugo. Kila shambulizi likiibua onyo kutoka kwa serikali, swala ambalo halijaonekana kufua dafu. George Natembeya aliyehudumu kama kamishna wa eneo hilo akiwa na fikra za sababu za hali hii tete.
Hao maafisa wetu ambao naona wanapigwa marisasi na kukufa, hakuna hata mmoja anapewa allowance. Ile mshahara ambayo ile ofisa anapata huko kule Kapedo, yule mshahara ambayo askari amesimama Ngata kwa traffic anapata. There is no incentive whatsoever.
Natembeya akisema kuwa hali ni mbaya maeneo haya na lazima hili lishughulikiwe kwa dharura.
Hata chakula tu, chakula kule inafika mahali askari wanafanya an unholy alliance na majangili, wapeane risasi ili wapewe mbuzi wa kule. Tumejiaibisha kabisa.
Lakini sio maafisa wa usalama na uhaba wao wa rasilimali unaosababisha hali hii. Wachanganuzi wa masuala ya usalama wanasema serikali haijajipanga vyema.
The economic activity in that area can support the presence of a military barracks there. But what about West Pokot? You take their training camp. Yeah, where will they get food? It will also become very expensive because now we need other logistics to come into play. Bringing food from Nairobi, bringing food from Kitale to those areas, you need to drill water. I mean, it's not economically viable.
Na japo wanakiri kuwa mipangilio bora inahitajika kuwakabili majangili hawa, kitendawili cha uvamizi huu kinasalia kuwa majangili hawa ni kina nani? Na je, jukumu la wanasiasa ni lipi katika kupata suluhu ya tatizo hili sugu? Na huku Waziri Kindiki Kithure ana jukumu zito kuzika tatizo hili kwenye kaburi la sahau. Swali la endapo atafaulu pale watangulizi wake walikuwa na mtihani mzito au la ni swala linalohitajika kuteguliwa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.